Aliyepewa jukumu la kuwasha na kurudisha umeme akaamua kufanya hujuma kuhujumu serikali. Na anazungumzwa maneno mengi ambayo sisi kama viongozi wa wananchi maneno yale yanatukera. Watu wakitoa mifano ilikuwa hivi na kwa nini sasa ni hivi. Na kwa kuwa viongozi wa DAWASA, viongozi wa TANESCO wameamua kukaa kimya bila kutueleza sisi, hata tukiwauliza hawatupi majibu yanayotakiwa. Hii tunaichukulia sisi kama ni hujuma. Na kwa kweli ipo haja sasa serikali ifuatilie swala hili kwa kina.
Aidha, Songoro pia akaelezea mgao wa maji ambao nao unaoweka katika wakati mgumu kwa wananchi wanaowaongoza.
Leo wanaokwenda Ruvu wanasema kumefurika maji. Hakuna shida ya maji, maji yapo. Lakini leo hii kuna baadhi ya maeneo ndani ya manispaa ya Kinondoni yana zaidi ya mwezi hawana maji.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kidogo mumsikilize.
Huyo nani anayeongea?
Huyu ni meya wa manispaa ya Kinondoni huyu.
Mm.
Ehe.
Wananchi wanalalamika, viongozi wanalalamika,
Eh?
nchi inalalamika.
Mm.
Huu mfano uliosema watu wanatoa mfano, mbona ilikuwa hivi ilikuwa hivi, mbona hajausema mfano gani?
Ah. Yeye ndo kaishia hapo.
Wewe unataka umuongezee maneno.
Nadhani ujue. Au jamani nimewakosea kuuliza.
Hapana, hujatukosea.
Nisamee.
Yeye ameishia hapo, na nadhani pia wengi pengine wameelewa nini alichokuwa anakusudia na ndio maana ameishia hapo.
Alikuwa na Wewe umeelewa? Umeelewa?
Wacha nibaki na uelewa wangu na namna ambavyo nimeelewa.
Lakini umeelewa. Bwana William, umeelewa.
Mimi nimemuelewa.
Huo mfano ambao Mstahiki Meya ameupigia.
Mm. Mm.
Anielewesheni.
Mm.
Sio lazima tukueleweshe tulichokielewa sisi. Na wewe tafuta muda wa
Ndio maisha yalivyo.
Mm.
kuelewa kilichozungumzwa.
Kwa sababu
Lakini kina maana au kinamaanisha labda kutokana na uelewa wenu.
nadhani yeye anazungumzia kwamba zamani ilikuwa hivi, sasa hivi iko hivi, anachukizwa na hiyo mifano na anaamini hiyo mifano haikupaswa kutolewa kama viongozi wa serikali wangekuwa wanawajibika.
Mm.
Ndo msingi wa hoja yake.
Sasa ndio mfano gani?
Anazungumzia hali ya maji na umeme jinsi ilivyokuwa zamani na ilivyo sasa.
Zama zipi sasa?
Sasa zamani itategemea wewe unataka kurudi mpaka lini, kwa sababu ukirudi mpaka
Ndio hapo ndio na mimi nataka turudi pamoja na yeye na uelewa wenu.
kwa sababu ukirudi mpaka mwaka jana au ukitaka kurudi mpaka mwaka juzi au ukitaka kurudi miaka 5 nyuma ni wewe tu, lakini sasa yeye hajafafanua, kaiweka zamani.
Ila kaiweka zamani. Nyie mmechagua ipi?
Yeye anachukizwa na hiyo mifano.
Nyie mmechagua ipi?
Ipi sasa? Sisi tumemsikiliza maoni yake. Sisi tumemsikiliza maoni yake
Mzee huyu.
Sawa.
Songoro kwamba yeye anachukizwa na hiyo mifano
Sasa hiyo ya
Mm.
ya comparison hiyo.
zamani.
Mm.
Sasa haya anachukizwa na mfano.
Mm.
Hiyo mifano ina compare kwenye hiyo comparison ina uongo ndani yake.
Mm. Yeye hana shida. Yeye hana shida na hiyo mifano.
Kinachomuudhi ni nini?
Imani yake ni kwamba kama kungekuwa kuna watu wanawajibika ipasavyo, hiyo mifano ambayo inamuudhi isingekuwepo.
Kwa wewe ambaye unamsaidia Songolo saizi.
Mm.
Anaitwa nani?
Songoro.
Sio Chongolo, Songoro.
Songolo, unamsaidia Songolo saizi
Mm.
Mm.
kunitafsiria mimi na mwananchi mwingine ambaye tuko kigilagira huko.
Mm.
Hiyo mifano inamkera kwa sababu zipi?
Yes, ndo ameeleza hapo kwamba watumishi
Hizi za maji hayatoki au watu hawajibiki.
watu hawajibiki kwenye kutoa hizo huduma.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba hapo nyuma hapo ambapo hapajulikani ni wapi, kuna watu walikuwa wanawajibika.
Mm. Mm. Sasa hapo sasa kwenye maoni yako sasa.
Ni swali sio maoni.
Swali sasa unatakiwa muulize Songoro, sio mimi.
Mm.
Mmejitoa.
Hapo kuna hoja.
Babu ana mantiki, lakini tunashindwa kuelewa ni zamani zipi ambazo anazizungumzia yeye, lakini ukitazama kwa tafsiri na taswira ya kawaida tu unaweza ukajua ni zamani ipi ambayo inazungumza, kipindi kipi ambacho kimepita.
Mm. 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 Mm.
Na sisi wala tusiingie kwenye huo mtego wa zamani.
Lakini mantiki hapa ni kwamba
Mm. Mm.
Mimi sasa ndo maswali yangu.
yeye analalamika kama kiongozi, yeye ni meya wa manispaa ya Kinondoni, anawasimamia watu wake wa Kinondoni, analalamika kwamba maji hakuna, sukari hakuna, umeme hakuna, na wahusika wote katika maeneo haya mbalimbali wako kimya, hawapewi taarifa ya nini ambacho kinaendelea.
Ndio. Ndio swali langu. Hapo zamani, samahani Bwana William, hapo zamani alipopataja ambapo hakupainisha, ambapo nyinyi mmeelewa mimi sijaelewa, walikuwa wanapeana taarifa wao kama viongozi, kwa sababu naye kiongozi, tukubaliane,
Ambao hapo mm. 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 Mm.
Mm.
na yeye ni nani? Kiongozi.
Mm.
Anawalalamikia viongozi wenzie kwenye utawala, maeneo yao ya kiutawala, kwamba wao hawana taarifa.
Mm. Mm.
Sasa wewe jaribu kufikiria Chazi, hapo zamani, mfano wa zamani haupendi, Lakini anaamini ulikuwa unafanya kazi, kwa sababu hakuwahi kutoka hapo zamani na kuja na malalamiko kwa viongozi wenzie. Kama alikuwa anatoka mtanikumbusha, kama viongozi wenzie hawampi taarifa yeye dhidi ya eneo lake la kiutawala. Sasa swali langu, tumetoka katika kipindi ambacho viongozi wao walikuwa wanapeana taarifa. Tumefika katika nyakati ambazo hata viongozi wenyewe kwa wenyewe hawapeani taarifa. Mimi nimeangalia filamu ya Yesu. Kuna muda fulani Yesu alikuwa akabebeshwa msalaba Chazi, alafu wamemtandika kweli kweli. Wakina mama wa Israeli wakawa wanalia, Yesu. Unajua Yesu alijibu nini? Enyi wa mama wa Israeli, jililieni watoto wenu na nafsi zenu, ikiwa hawa wameutendea hivi mti mbichi. Lile swali lile jibu halijawahi kutoka kichwani kwangu mpaka leo. Ikiwa Songolo meya hajapewa jibu. Chazi wewe, kaa kwa kutulia mdogo, kunywa mpe kahawa.
Sasa
Meya analalamika, watu nabii mjumbe wa Mungu, watu wanamtia mijeledi mpaka anavuja damu. Wewe mwananchi wa kawaida utakuwa na hali gani?
Sasa Songolo yeye anataka apewe majibu na watu waliopo kwenye level yake, kwa sababu kwenye level ya taifa majibu yashatolewa.
Sasa nisaidie hapo hapo Chazi.
Majibu kuhusu sukari, majibu kuhusu umeme, majibu kuhusu maji.
Ikiwa Songolo
Songoro bwana. Mwache Chongolo apumzike.
kanichanganya Songolo. Ikiwa kaka yangu Songolo, mwanangu sana. Ikiwa kaka yangu Songolo yeye sio, umekumbuka mfano wa filamu ya Yesu tunakupa, haujauelewa wewe Chazi. Yaani Yesu alibebesha msalaba akawa na watu wanampiga. Watu raia waka Yesu tulia. Aliwaangalia akawaambia, enyi waja, walilieni watoto wenu na nafsi zenu. Ikiwa unatendewa hivi mti mbichi, unajua alimaanisha nini? Kuni zozote unazojua wewe lazima zikauke ndio zinatumika kupikia, si ndio? Hasa watu wamechukua mti mbichi na wamepikia kanda zimeiva. Hao watu unafikiri wana ukakasi kiasi gani? Hawana hofu. Nani? Songolo haelewi na ni meya wa jiji. Ni nani?
Meya wa Kinondoni tu.
Wa Kinondoni. Ni meya wa Kinondoni Songolo. Yaani hii Kinondoni yote unavyojua na eka zote kaitia mgongoni Songolo. Na haelewi maji yamepotelea wapi, umeme wala sukari. Na bandari kwa siko hapa pa Ilala tu wakapiga simu. Haelewi. Hivi mtu saa hizi nataka nikuulize kwa utulivu tu. Aliyekuwa Mbagala Kipati anajiuliza maswali gani?
Good morning. Habari za asubuhi.